Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mambo yanazidi kuwa mazuri wanavumbua TV. Usahau kusubscribe, usahau kulike, kushare na kucomment. Comment responsibly. Kama unavyojua mambo ni mazuri katika ligi yetu kuu Tanzania bara, kwani wanasema mnyama mnyamani, na mnyama kwa sasa yuko kwa Madiba, kwa Tata Madiba, South Africa huko, kwa Afrika ya Kusini, bondeni. Yani kuna kila aina ya majina, kwani wengine wamepelekea kuita hadi Ulaya ndogo, kwamba kiasi kwamba ukiwa South huna tofauti na mtu yoyote aliyeko Ulaya, kwamba kila chochote kinachopatikana Ulaya South kipo. Magari mapya South yapo, nguo mpya South zipo, masupermarket ya kutosha South yapo, hadi madawa ya kulevya South yapo. Yani wale watoto wazuri wanaojiuza mabamedi South wapo. Yani kiukweli kila aina ya nasa ya dunia hii ipo South Africa. Timu nzuri kama Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs zote zipo Afrika ya Kusini aka South. Unataka nini ukiwa South? Unataka nini ukiwa mtoto wa South? Zaidi ni kwamba sijui upewe nini zaidi ya kujivunia kuwepo South. Jimu nzuri za mazoezi ziko South. Sasa wanakuambia kuu Simba wanazidi kufanya kufuru, kwani mazoezi yao tu mpaka sasa ambapo wametimiza takriban ni just wiki moja tu imeweza kugharimu T shillings T bilioni 5 za kibongo, na hii imetokana na nini? Kwanza wanasema gharama za malazi tu, kwamba hoteli ambazo Simba wamefikia ni kila chumba ni takriban si shilingi si chini ya randi za kutosha, ambazo ukizikonveti ni sawasawa na T shillings 200,000 za Kitanzania, yani kiasi kwamba kwa just per one night mtu analipa kwa 200,000, na wachezaji hesabu wako wa kutosha. Hiyo gharama pia imeinvolve vitu kama msosi, imeinvolve vitu kama gharama za kulipia viwanja vya mazoezi, usafiri, misosi kwa ujumla, na hiyo kuwafanya wachezaji wa Simba walioko huko South kufiri kama wako katika maraha na sio katika sehemu za mazoezi, kwani kitendo cha kutumia bilioni 5 na mpaka sasa. Na walipoulizwa mtendaji mkuu wa timu ya Simba na msemaji wa timu hiyo Haji Manara na Crescentius Magori kwamba kwa nini wanatumia pesa nyingi kwa ajili tu ya kambi, wanasema lengo ni kuwaweka wachezaji wakae katika hali ya kufahamiana vizuri na kutumia pesa, kwa sababu Simba ni timu kubwa na ina pesa na haiogopi kutumia pesa, kwani kitendo cha wao kuzidi kufanya mazoezi vizuri, wanawaandaa wachezaji wao kisaikolojia kiasi kwamba wakija kupambana katika ligi kuu Tanzania bara na CAF Champions League wawe ready, kwani washa enjoy bata za aina yoyote. Na amesema wao wanawaruhusu wachezaji wao wale bata mpaka pale watakapochoka, kwani pesa iliyopo Simba, budget iliyotengwa na Simba kama unavyojua haiombiombie, ila ina mdhamini mkuu wao. Kazi yao ni kutumia pesa, pesa wanayo.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.